Hizi ni ripoti za Ayo TV kutokea viunga vya Jangwani jijini Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila usiku amefika katika maeneo haya kwa ajili ya kushuhudia jitihada ambazo zinaendelea, ikiwemo zile ambazo zinafanywa na TANROADS kuhakikisha wanasafisha mifereji ama mitaro mikubwa ambapo takataka kutoka maeneo mengine zimeziba katika baadhi ya madaraja. Mimi naitwa Mika Ndaba na hizi ni ripoti za usiku. Tuungane nasi kwa taarifa zaidi.
Hapa tupo Jangwani na kwamba hakuna madhara yoyote mpaka sasa yaliyokusharipotiwa, hasa yanayohusiana na kifo au kujeruhiwa kwa mtu yoyote kutokana na maji. Ni kweli kwamba tumeona kuna picha ambazo zinasambazwa kurundikwa kwa uchafu ambao umesombwa mbali. Uchafu haujazuia maji kupita na uchafu huo utatolewa mara baada ya maji kupungua. Lakini mpaka sasa tumeruhusu mabasi na magari yote yanapita ili kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kupata huduma yao. Lakini niendelee tena kutoa wosia wangu kwa wananchi kwamba tulishatangaza kuwepo kwa mvua nyingi za El Nino, na inawezekana kwamba hizi ndio mwendelezo wa mvua hizo ambazo zilikwishatabiriwa. Tuendelee kuchukua tahadhari ili madhara ya mvua hizi yasiwe mengi. Na hili ni agizo langu kwamba siku ya kesho watu wa TANROADS, watu wa TARURA, halmashauri au manispaa za jiji pamoja na manispaa zingine zote, siku ya kesho na wataka watendaji wote wasipatikane ofisini, wote watembee sehemu mbalimbali kuangalia kwenye mitaro na maeneo yote ambayo yanaweza kuwa ni hatarishi kwa watu, kwa sababu sasa ni rahisi kupima kwa sababu kuna mvua. Mara ya kwanza tulikuwa tunatoa precautions kwa sababu hakuwa na mvua. Sasa kuna mvua. Kwa wale wote wanaohusika, kesho hakuna kama ofisini. Tupite kote huko ili tuweze kuangalia, tushirikiane wenye vitu wa mitaa, waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wabunge pamoja na viongozi wengine wote, viongozi wa dini, ili kuangalia mahali popote penye hitilafu. Basi serikali ipo tayari kutoa fedha. Kama ni vivuko vinaweza vikajengwa vivuko vya muda mfupi ili kuhakikisha kwamba hatupati madhara makubwa ya mvua hizi ambazo zinanyesha. Hapa tupo na jeshi la polisi ambalo pia linahusika kwa kiasi kikubwa sana na usalama barabarani. Hakuna tukio lolote mpaka sasa, narudia, ambalo limekwisha ripotiwa linalohusu kifo au linalohusu majeraha ya aina yoyote kwa Mtanzania wa aina yoyote mahali popote katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Na sisi tuko standby masaa 24. Tuko na wenzetu wa zimamoto na uokozi masaa 24. Jambo lolote litakalotokea tutakabiliana nalo na wananchi hawatapata madhara yoyote. Lakini kwa upande wa pwani wapo baadhi ya Watanzania wachache ambao unapowapa elimu huwa bado wanakuwa wabishi. Sasa sisi kwa hao ambao watakuwa wabishi hatutawabomolea nyumba zao. Kwa hiyo isije ikatokea wakaanza kulalamika tena kwamba serikali imewapuuza kwa sababu wao waliipuuza serikali wakati tunawapa elimu hiyo. Kwa hiyo naomba hili tulizingatie kwamba Watanzania wote na hasa wa Dar es Salaam tukae chonjo. Ukikuta maji mengi mahali, umekunywa pombe zako mahali, usiingize gari lako kwa haraka wala usiingize miguu yako kwa haraka. Ni vyema ukasubiri ukaomba msaada ili angalau watu waweze kuvusha, kama ambavyo tumefanya hapa Jangwani kwa baadhi ya watu ambao walikuwa wanaogopa maji. Kwa baada ya kusema haya, niendelee kuwasisitiza Watanzania na hasa wa Dar es Salaam kuendelea kuchukua tahadhari katika mvua hizi nyingi ambazo zinaendelea kunyesha.
Kwa jina naitwa Mhandisi Elison Edward Mwelazi, ni kaimu meneja wa TANROADS mkoa wa Dar es Salaam. Hapa tupo eneo la Jangwani usiku huu pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Albert Chalamila pamoja na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Dar es Salaam, na tupo hapa tukiendelea kuangalia hali halisi ya mvua zilizonyesha na athari zake, lakini hali ya hapa inaendelea vizuri, na hii imetokana na matengenezo ambayo tulikuwa tumekwisha yafanya siku za awali kwa ajili ya kujiandaa na hizi mvua, na kwa kiasi kikubwa maji yalikuja ni mengi, lakini maji yote yanaendelea kupita yakielekea baharini, lakini kwa kiasi kidogo kutokana na hali halisi ilivyokuwepo hapa, kwa muda mfupi baada ya maji kuwa yameongezeka kidogo, watu wa usalama walifika na kuweza kuendelea kumanage ili magari yaweze kupita salama na watu waweze kufika majumbani kwao. Kwa hiyo hii ndio hali halisi iliyopo hapa, lakini bado tuko hapa pia kwa na mtambo upo, tukiendelea kujiandaa takataka zote zinazotoka huko juu maeneo ya Pugu yote, takataka zote zitaondolewa na ni usiku kucha, na kuhakikisha kwamba siku ya kesho sehemu ya barabara yote inakuwa safi na salama na watu waendelee kwenda makazini siku ya kesho. Asante.
Nikiripoti kutokea viunga vya Jangwani jijini Dar es Salaam, mimi naitwa Mika Ndaba. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi.